Siku kadhaa zilizopita tulikusanua kuhusiana na story ya LINEX Sunday Mjeda kumtolea povu mwanakigoma mwenzake. Hapa namuongelea Baba Levo, mtaalamu wa nini wanasema, fundi majumba. Umeona bwana, mbunge mtarajiwa, kwa kudaiwa kwamba amekuwa chawa sana kwa Shilole, anakula sana bure na story kama hizo hapo. Mimi naitwa Danzo ya Mr. Update, mkataba wangu na mimi ni kuhakikisha unakuwa so much updated. Acha ni ku-update kuhusiana na hili hapa. LINEX Sunday Mjeda alimtolea povu kama nilivyokuambia Baba Levo. So leo Baba Levo kupitia XXL ya Clouds FM ametoa majibu kuhusiana na mchongo wa LINEX Sunday Mjeda kudai kwamba amekuwa mshikaji wetu amekuwa chawa, ambapo Baba Levo amesema kwamba LINEX anaanza kuwa mwehu. Unajua kuweuka wewe, LINEX anakuwa mwehu kutokana na kuwa shows zimekatika na kila kitu, lakini so far alijibu kuhusiana na ukaribu wake yeye na Shilole. Msikilize Baba Levo, then drop your comment. Unadhani Baba Levo kweli amekuwa chawa kama ambavyo LINEX Sunday Mjeda anasema? Alafu mimi nitamtafuta pia mwanae Baba Levo, unamjua mwanae Baba Levo? Mwanangu Ramakan, alafu naye atatupa majibu yake, au nyinyi mnasemaje? Right, so drop your comment hapo, mimi nitapita nazo in day one. Shout out kwa DSTV, hawa washikaji wametupa nafasi ya mimi na wewe kukutana hapa, right? Behind the camera jamaa anaitwa nani huyu hapa anaitwa? Anaitwa Ramakan. Umeona bwana, see you next time, right?
Ndio na mwehu yule. Sasa unajua anazidi kuwa mwehu. Unajua hii corona ilipoingia, na kama ingeendelea wasanii wangekuwa wehu wote. Umeona bana? Kwa sababu ukiangalia LINEX anazidi kudata. Anazidi kudata. Hakuna show, hajasoma, umeona bana? Kwamba sasa angeajiriwa benki, umeona bana? Hajasoma, hakuna show, corona imeshaingia, hakuna sijui ndoo wala utidoo. Angekuwa mwehu. Na anaendelea kujipampanika kupanga kwenye manyumba ya kodi milioni 800,000 na hana elimu ya kutosha kusema kama anafanya kazi TRA. Sasa wanakuwa mwehu, lakini ole ni ole. Shilole mimi ni rafiki yangu, nitaendelea kuwa naye mwanzo mwisho, kwa sababu napata manufaa naye, nanufaika kuwa naye karibu, napata manufaa makubwa, napata hela au sio bwana, napata network au sio bwana, napata muonekano, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na ana manguvu, kwa hiyo nasikia raha tu ni kujimimina. So I respect her. Na LINEX na uhanangwa wake atulie tu sasa hivi, naachia madude mapya, itabidi aanze kuwa back vocal wangu, awe anapiga back vocal.